Mimi wakati naanza kudansi, nakumbuka nilianzia kudansi kwanza kanisani. Kanisani, baada hapo nikapata kundi la maharusi, nikanacheza. Hata kiongozi alikuwa akitaka kunitongoza, naambia nyinyi ndio mnafanya mpaka wazazi wetu wanatuona kama sisi wa malaya. Kwa sababu nataka kila mtu atakayekuja kwenye kikundi lazima mtongoze. Sitakiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo ikaga hivyo. Kwa hiyo mimi nikaishi kwenye misingi ambayo babangu mkubwa ndio hataki nifanye hii kazi, lakini yeye kitu kikubwa ambacho hakitaki ni nini? Ni umalaya. Mimi sitofanya umalaya. Mimi nitacheza. Kwa hiyo nikawa naenda nacheza hivyo, narudi usiku, ikawa shida sana kwa baba mkubwa. Ikawaga shida sana, muda mwingine mpaka ananiambia au nikurudishe Mbeya, hutaki kuishi hapa vizuri. Nikamwambia hamna, usirudishe Mbeya, mimi huku nitaka nini, yaani mimi ndio nataka hapa da, nifanikishe ndoto zangu, nitafute maisha yangu hapa. Kwa hiyo nikisema nirudi tena kule, utanirudisha sehemu ambayo ni nitafeli, yani nitashindwa. Kwanza nitaenda kuolewa na nitaolewa ndoa ambayo mimi sasa hata sijaitarajia. Hivyo hivyo tukanaishi hivyo hivyo, yani kigumu hivyo hivyo. Muda mwingine unarudi nyumbani, mlango unakuta umefungwa usiku, unalala jikoni. Kwa hiyo mimi nikawa naona sawa tu. Kwa sababu ndio hawapendi nirudi usiku. Mimi kitu ambacho mimi nakiona nakifanya sawa na najua kabisa hiki hakina matatizo, huwezi ukanizuia. Kwa sababu tayari mimi najua mimi hakuna uchafu wote ambao naufanya. Hakuna changamoto ambayo nitaizalisha kutokana na kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo hata ufanye kitu gani, sijui uniambie kitu gani, mimi nakuangalia, lakini mimi nafuata kile kitu ambacho wewe hukitaki, lakini ninachokifanya mimi kiko sahihi.
Story Yangu Podcast, utajifunza kitu.